Mswada wa fedha unapoendelea kupingwa na wengi, gavana wa kaunti ya Embu amewashutumu baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao wamekuwa maadui zake kwa kufadhili mashambulizi ili kuhujumu utawala wake. Amedai kuwa wahalifu hao walilipwa shilingi 350,000, wakiwemo wengine kutoka kaunti jirani ya Kirinyaga.
Njia ile hii ofisi ilichomeka inaonekana ilikuwa imepangwa kwa sababu walikuwa wamebeba taya kubwa sana ambao walikuwa wakaleta na wakaimwagia petro wakawasha, na pia petrol bomb ilirushwa ndani. Sababu ya hiyo ndio moto ilianza kila mahali kwa ofisi. So inaonekana ni kitu ilikuwa imepangwa na kuna wale walikuwa wamepanga, kuna wale walilipa pesa. Nasikia about 350,000 was paid to the goons to come and burn the offices of Embu County.
Imebainika kuwa uchunguzi unaendelea kufanyika na hivi karibuni wote waliohusika watafikishwa mahakamani, huku wakiwaonya wahalifu hao dhidi ya kuharibu mali ambayo jamii inategemea.
Investigations zinaendelea. Tunashukuru wananchi ambao wameweza kutuletea videos, wengine picha, na tuko na lot of leads ya kuonyesha wale walikuwa behind this thing. Jambo la kusikitisha ni kwamba mbali na wale wakora walitolewa katika county, goons ambao walitolewa wakalipwa wakaambiwa endeni mfanye hivi, kuna wale walitoka nje ya county. Lakini kama mko na hasara sana mnataka nikujieni mimi, wachaneni na mali ya Embu, wachaneni na watu wa Embu, come for me, deal with me. Kama mnataka nikufe, kill me instead of destroying properties and the things that the people of Embu depend on. Just leave them. Come for me. Maybe if I leave, then you will get that seat you are looking for. Because it is so wrong to do this to the people of Embu County. And you will never be forgiven by God or the people of Embu. They will never forget what you have done to them, the losses you have caused them.
Gavana amewaahidi wakazi wa Embu kuwa ataendelea kuwafanyia kazi na hakuna lolote litamsimamisha, huku akiwalaani wote waliohusika na uharibifu wa mali ya umma.
They will not stop us from doing our services to the people of Embu County. You will not slow me down or the government of Embu County down. We'll continue to serve the people of Embu County without fear or favor.
Triza Mwende, Undugu TV.